My sister, my sister, my sister, my sisi.
Mwendela mwenda kufia Mukongo sio tatizo. Sikiliza vijana, tatizo yenu nitaonyesha kila kitu. Sikiliza vizuri. Acha niwaambie kitu, hakuna mtu ashawahi kufika hapa na karudia asipate suluhisho hata mmoja. Msiwe na wasiwasi, tatizo ya ndugu yenu nitaimaliza. Mnanielewa vizuri? Hii ni tatizo ndogo kwangu. Muendela mwenda kufia Mkongo. Sasa nisikiliza, nataka kuita wababu.
My sister, my sister, my sister, my sisi.
Ndugu wangu, unajua maisha ya sasa bana, tunatakiwa tusaidizane na wazazi. Sasa wewe kwa nini huendi tena kumsaidia mama shambani? Unajua nimepewa malalamiko na dada yako. Hichi kitu sio kitu kizuri. Ukiangalia vizuri, mmezaliwa wawili. Tena wewe ndio mwanaume. Imagine kwanza wewe, yani jiweke kwanza pa nafasi ya dada yako. Yeye ndo angekuwa wewe afu uwe yeye.
Nakwambia hivi dada anazingua sana.
Wewe ni mtoto mwanaume. Na isitoshe mmezaliwa wawili tu kwenye familia yenu, wewe na dada yako pale. Sasa ukimwachia dada yako kazi zote, unafikiria itakuwaje? Si utaonekana nani, lance boy, mtu ambaye yani hana hata yani nothing. Anamsaidia angalau kuleta hata vimiogo miogo.
Sawa bro, sawa basi nakuelewa kakaangu. Mimi nakuelewa.
Hivi ndio mimi. Afu kitu kingine unatakiwa uzingatie. Yeye ni mwanamke. Ataondoka atakuacha wewe ni simba bwana, utabaki na upango.
Lakini ye mambo kunifuatilia fuatilia ndio bistaki. Mimi ni kidume, mimi nishakuwa.
Acha hivi imagine mzazi wako ashindwe kujisifia wewe, ajisifie dada yako. Alafu na dada yako tusuni anaweza akaolewa muda wote. Unajua masuala kijijini. Hivi ashatoka hivi ndi baadaye anaenda.
Wewe mwenyewe unajua mimi na dada tupatane. Kwanza tuelea,
Sasa mtashindwaje kupatana kipindi nyote baba umoja mama mmoja? Sikiliza. Mimi ningeomba sana tena sana haya malalamiko asiyalete. Kuna habari nimesikia kuhusu Luka. Vipi? Umeshasikia na wewe?
Kusema kweli na mimi nimesikia. Nimesikia.
Sasa vipi, kuna ukweli ndani yake?
Hapo sasa ndio sijajua vizuri. Maana na mimi wameniambia, nashangaa na pia nani amekwambia?
Wewe unajua kabisa hapa maarufu kijijini, yani kwenye umea hapa nakwambia maarufu.
Kweli hapa nakubali kabisa.
Hawa wadada hapa hapa wanatupa mchele kama ndege.
Mimi nilikuwa nafikiri ni mwenyewe tu.
Ila kama kuna ukweli, huyu jamaa atakuwa amefanya jambo la muhimu sana.
Kweli.
Maana ukizungumzia vijana ambao wana umri wa kuenda, umri ambao umesonga hapa kijijini, Luka namba 1.
Hapo kabisa. Kwanza mimi nampa big up. Kama itakuwa ina ukweli ndani yake, mimi nampa big up sana.
Na ukitizama vizuri, huyu jamaa yupo sawa. Yaani ni mchapakazi mzuri, hapo isitoshe aweze akashindwa kumlea mtoto mwanamke.
Anakubalika. Mimi namkubali. Mimi namkubali kwanza. Kwa sababu toka tulivyoishi naye hapa na jinsi alivyokuwa mchapakazi mzuri, leo tunakuja kusikia hivi. Kweli sawa. Kwangu ni sawa
Acha mimi niseme Mungu amtangulie mbele.
kabisa.
Sasa mimi nataka niweke kasehemu kangu. Nikimwona tu namwambia bana hongera. Unaona? Nampa hongera bana, amefanya jambo la maana sana.
Hapo kabisa ni kama vile ulitaka kuingia kwenye idea zangu.
Unajua tulikuwa tumeshazalilika hapa kijijini sababu ya ule big brother.
Kweli. Nashakuwa. Sijui ulikuwa unasubiria nini.
Ndio umri wake unaenda.
Wewe ndio bibi. Kama ndio vile.
Nzuri.
Yapori.
Unaona hii bora inaleta usingizi.
Ujikunywa mingi.
Inakuwa inaleta usingizi hii.
Acha wewe.
Hii energy.
Ujikunywa mingi, ujikunywa mingi.
Acha uongo, nataka usingizio wapi?
Haki ya Mungu tu inaleta usingizi. Haki ya Mungu.
Ushakunywa ngapi ukasinzia?
Mko tunanibishia inaleta usingizi.
Usome wanaandika pale, soma wanaandika pale.
Energy.
Sasa inasinzisha aje?
Baba
Msiseme ase niliwapatia nyi peke.
Mwamba.
Akaonekana
Ndugu zangu, mimi nakuaga na wakubali sana. Maana tangu nifungue hii kazi hapa, ninyi ndio kila wakati mnakuja na kuonesha mara ngapi mnataka kijiji chetu kiende mbele. Na leo nilijisikia kwanza na mimi niwanunulie, tupate furaha kwa pamoja.
ndio maana kwa napiga salute. Wewe unanipenda vile wembe.
Huu ni mwamba, huu ni mwamba.
Nilipenda niwajuze kwamba mpango wangu wa kumuoa Suzana umekamilika.
Acha wewe.
Yeah. Na shamba zangu nimeuzisha nusu kabisa ya shamba ili tu siku ile mkule, mkunywe, mfurahi mpaka mwisho.
Tena
Wale hongera sana. Wale hongera sana. Big up sana.
Asante na shukuru. Ya, kwa hiyo
Kabisa.
havipashi kukwenda sa vile watu sa mwe. Watu sa siye. Surtout mie.
Siki.
Hapo na wiki akatumia nini?
Sawa basi mimi niko muda pale. Nimepanga mtakunywa sana.
Ya maana.
Hii nitaikata mara pili na waleta kipande kule mnakunywa mfurahi.
Acha bwana.
Yeah, kila kitu nimetengeneza sawa kabisa.
Poa.
Kabla mwaliko twende.
Sio kadi, mimi mwenyewe kadi. Yaani mkifika tu mnakunywa. Yeyote wa kijijini atakunywa, atakula vizuri sana.
Kali na kukubali mwamba.
Yeah. Dada yenu mlikuwa mnamsema sana eti ni sitomuoa, nimemaliza kila kitu.
Wale
We mkali kama vile wembe.
Alikuwa unamponda sana wewe.
Acha kwanza ni kwanza.
Sawa sawa.
Lakini inaleta usingizi.
bana, big up sana.
Asante.
Mwamba huyu.
Tumieni mkimaliza mniambie.
Poa, poa bwana.
Mwamba huyu.
Poa bwana.
Mwamba huyu.
Nakwambia unaona
Huyu mtu
Nampenda.
kama au jamaa kiukweli jamaa na
mzima hapa kijijini huyu. Mtu mzima.
Oh, Suzi.
Za siku.
Salama. Mambo
Poa.
Kwa siku hizi unapendeza rafiki yangu. Na furaha ishi usoni. Vipi kulikoni?
Shogangu, mimi mwenzako namshukuru Mungu. Maana kile tulichokuwa tunafikiria sasa kimetimia.
Usiniambie kuwa ni kuhusu Luka.
Ndio. Na kwa uthibitisho zaidi.
Hongera, hongera sana. Asante. Na hii njoo matunda ya uvumilivu wako.
Yaani namshukuru Mungu.
Vipi mama ajabu? Luka! Mambo? Huyo. Hata kuniaga. Okay.
Ujasiri wako na utendaji kazi wako unafanya vijana wengi hapa kijijini waige mfano wako, na unanifanya hata mimi nizidi kupenda sana. Wewe ni jasiri sana mume wangu.
Suzana mpenzi wangu, kumbuka kwamba mvumilivu siku zote hula mbivu. Na niseme tu kwanza asante kwa uvumilivu wote uliofanya kwangu, kwa kunipenda na kunipenda na kunivumilia. Ila ona sasa, mazao yote haya ni kwa ajili yako. Nakupenda sana Suzi.
Wewe ni jasiri sana. Luka, naomba unioe.
Ah, Suzana, wewe ni mifupa kati ya mifupa yangu, nyama kati ya nyama zangu, nikimaanisha hata nitakapokufa nitakufa na wewe. Nikuahidi kwamba nitakuoa.
Mshe, eske unajua kama hii situation ya Luka hapa inaperturbe watu sana? Hivi unaweza itika kabisa wewe kaposho, unaweza itika kama mwenyeko na kogota hivi vyote ni dada yake ya Luka? Eh?
Dadake na Luka.
Yes. Sie tulikuwa sie peke kwa mfumo. Mie, Luka, nani future femme wake na upeti. Tuliona de mes propres deux yeux. Dada yake ndio kanasema. Sasa mimi swali yenyewe nilijiuliza, pourquoi dada yake maana nani uvikamate kwanza uvitie karibu yako, banapenda naka sana.
Mie kwanza pale napatia dadake na Luka rezo. Ndio.
Juu ya nini?
Niulize sasa jua nini nasema vile.
Juu ya nini?
Hivi unadhani gisi Luka kwa panga programu ya kuoa bibi ya Luka batakia sikilizana na demai yake?
Sasa jua nini basisikilizane? Banapasha tu sikilizana. Jua anaolewa pale anajua kama wako wawili. Na ukiangalia pia ule sheria watoto na roho mzuri.
Mimi na Mungu Bwana mkono. Venye iko nasema biko amo.
Yeah, mapiano. Wewe baba yako kudaya na kuachia telefone. Maana wewe ushaka telefone ndio ishaka bakia telefone.
Ulikuwa napenda nifanye kitu gani? Nilikuwa siya kusaka telefoni lakini hapa niko sikia raha.
Aha.
Unaona jamaa? Huyu jamaa iko sawa. Unajua nini? Kaka yake tokea bangali badogo alikuwa analea dada yake mzuri. Itakuwa jua anakia oa, kisha dada yake aanze mfanyizie vitu.
Ngoja kwanza. Hii anasema upeti ndo kweli. Hata sheria anaolewa sasa anajua kama bako wawili. Na ule pale anapasha mheshimiwa juu anayo ndo mama yake mko mwenyewe iko.
Hivi nibaulize kwanza. Hauyonaga mtu anaoa kisha bibi yake wanakuja kurugana na mamake mko hawatasikilizana?
Ye karibu mtima wewe.
Kisha demai na ndo demai, unadhani kama wanaweza wakasikilizana?
Ye karibu mtima. Abatashindwa kusikilizana. Eh? Batashindwa kusikilizana na anajua tu kama anaolewa pale pako watu hapa.
Awili.
Bwana na dada yake. Na ule dada yake ndio ashakuwa sababu mama yake mko anapasha mheshimiwa.
Bien sana.
Kitu kyotayo ndugu yangu, bana mke wanafiaga mafiga.
Bana, sikia nikwambie. Mimi kitu kiendeza kwambia ujue wewe. Bale banatoka tumbu moya, banatoka tumbu moya. Mtu wa nje hawezi kia bakuorganisha bao.
Jamais. Mshe, habie.
Kusa mko na kumala mia mwibe mko mnasema.
Aende kule aloe vera.
Wewe uende tushakuzoea ndo vyako na busutwa ndo vyako weye. Mbavu. Eh bwana, mimi naenda nika kwanza miogo. Naona kama ni kawaida. Hey.
Basi uko natetea mwanamke.
Shoga, kweli nina jambo hapa nilipo, moyo wangu unajaa na wasiwasi sana, naogopa kwa nilichokifanya.
Una matatizo gani?
Si Rosa, nimekutana naye njiani, nimemchapa kofi.
Rosa? We. Ha!
Hapa nilipo naogopa sana, maana amekasirika.
We. Umetoa wapi ujasiri wa kumpiga?
Wakati uliona kitu ambacho alimfanyia ndugu yake, yani kaka yake wa damu moja. Kifula wewe ndugu yangu. Ah?
Najua kinachonifanya niogope sana. Nilikuwa nafikiria basi nimfuate nimwombe msamaha. Maana namuogopa sana yule binti.
Acha kwanza nicheke. Yaani hivi unafikiria kumwomba msamaha itakuwa ni nafuu? Ah? Sikiliza. Unaona yule mganga ambaye anamtibia mpenzi wako? Mfuate yule yule mganga. Kwa sababu ukiniambia eti uende kumwomba msamaha, mimi nafikiri yule mwanamke ni mtu mbaya sana. Hatakuelewa. Sawa, uende ukamwambia yule mganga kila kitu ambacho ulichokifanya. Mimi nafikiri atakusaidia.
Ah, shoga yangu, nimekuelewa.
Alafu una uoga mwanamke.
Upendo wote nilikupa dadangu, haukurizia ukaizuru afya yangu. Au ndo ile misemo ya shukurani ya punda mateke. Kile kidogo nilipata tulitumia, sikujua kama moyoni unaumia. Hey, my sister, my sister, my sister, my sister, my sister, my sisi, my sister, my sister, my sister, my sisi, my sister, my sister, my sister, my sisi, my sister, my sister, my sister, my sister, my sister, my sister, my sisi.
Dadangu, hii inaashiria kwamba ulitaka kutoroka hapa nyumbani. Na kwa nini utoroke? Unajua vizuri kwamba yote ambayo yamepitikana hapa ni wewe ndo mchanzo.
Sikiliza, unaona?
Hey! Hey!
Nauliza, mnaona?
Huyu si dada yake huyu.
Sasa
Kwa nini afanye hivi?
mwendela mwenda hatazungumuza chochote, kila kitu mnakisikia. Sisi ni wataalamu na tumeshaita mababu. Zungumuza,
Nimemloga kakaangu kwa sababu ya ujinga wake na upumbavu wake. Amesahau kuwa usia ambao baba amemwachia kuwa atanilea mimi mpaka mwisho wa maisha yangu na atanipa upendo wote sawasawa na wazazi wangu waliokuwa nao.
unasikia?
Sasa yeye kwa nini leo anakuja kunukuu kauli ya baba?
Ndiyo mzee, ndiyo.
Kwa nini? Anataka kuoa mwanamke ili iweje? Ule upendo wote amwamshie mwanamke wake? Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa upande wangu. Sasa basi nimefanya hivi kusudi yeye akae mbali na yule mwanamke. Akae mbali na yule mwanamke, na bado sijaroga, nitaroga kabisa. Kwa nini kakangu anataka kufanya hivyo? Sasa okay sawa, ameoa, akioa upendo ambao alikuwa ananipa atampa nani? Si atampa mwanamke wake.
Sasa
Ni swala ambalo mimi sikubaliani nalo.
Kisha unataka kutoroka uende wapi? Na kinachonishangaza sana dada yangu, ni kuona wewe ambaye nimekulea kwa miaka mingi, nimekuchukulia kama kila kitu kwangu, ila wewe ndio umechukua maamuzi ya kuniua, kuniondosha duniani kweli.
Na kikubwa unachokisahau ni kwamba wewe ni mtoto wa kike tu. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo hivyo siku za kuondoka hapa nyumbani zinakuja. Wewe ni wa kuondoka hapa tu, hutoishi hapa milele. Vile vile pia mtoto wa kiume hatoishi peke yake humu ndani hivi tu daima. Hapana, ni lazima ajiongeze. Hatafute kipima joto chake na yeye. Ameshakuwa tayari huyu. Kama malezi anakupa malezi yote ambayo inastahili tu. Ya nini?
Mbona nimekupatia malezi yote, na sidhani kama kuoa kwangu ndo kungenifanya mimi nikusahau na nikutupilie. Hapana, mimi ni mwanaume kama alivyosema, napashwa nioe, na navyokuchukulia kama mwanangu. Huyu mwanamke ambaye mimi nitaoa ndiye mama yako. Sidhani kama naweza kukusahau. Sasa nielewe, mimi nakupenda, nakupenda sana, na kamwe siwezi kusahau hilo, na nimezingatia kauli ya baba, nikulee, nikupende. Kuachana nayo yote, mimi nimekusamehe kila kitu, nimekisamehe, ila ujue kwamba nitaoa. Hizi tabia achana nazo, si tabia nzuri.
My sister, my sister, my sister, my sisi, my sister, my sister, my sister, my sisi.